Uhali gani na karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani. Yes, leo ni Juni 6, 2020. Karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani. Hii leo tuna mengi ya kuiangazia, lakini kabla ya yote kwanza, muda mfupi uliopita mechi ya kirafiki ya kutesti mitambo kati ya Azam na Transcape imemalizika na matokeo ni bila bila, na muda huu tunarejea huko Chamazi kwake Hashim Ibwe.
Naam, moja kwa moja kutoka hapa katika uwanja huu wa Chamazi Complex, uwanja wa nyumbani wa Azam Football Club. Timu zote mbili zimemaliza mchezo huu pasi na timu yoyote kuona lango la mpinzani, na hii ni kwa sababu ya mchezo mzuri ambao kila timu imeonyesha. Kumbuka kwamba huu ni mchezo wa tatu wa majaribio dhidi ya timu ambazo zinacheza ligi kuu kwa timu hii ya ligi daraja la kwanza ikiwa kwenye nafasi ya 4 ya Transit Camp. Mchezo wa kwanza walicheza dhidi ya KMC wakafungwa goli 4. Mchezo wa pili wakacheza dhidi ya Young Africans katika uwanja wa Chuo cha Sheria wakafungwa goli 3-1, na hatimaye leo safari ya tatu wameikamilisha dhidi ya Azam FC katika uwanja huu wa Azam Complex ambako hawajashuhudia milango ikifungwa. Inaonyesha kwa upande wa timu ya Transit ni kitu kizuri kwa sababu mchezo wa kwanza walipoteza kwa goli nyingi, wa pili angalau ikapungua, lakini hivi sasa hawajaruhusu kufungwa wala hawajafunga goli. Lakini kwa upande wa Azam FC ambao hivi karibuni tu wameanza mazoezi wakijiunga na kocha wao Mromani Aristica Cioaba. Mchezo wa kwanza wameonyesha vile ambavyo wanaweza kutumia falsafa ya mwalimu, wameonyesha falsafa yao kama timu. Ni bahati mbaya tu imeshindikana kwa wao kubadilisha nafasi ambazo zimekuwa zikitengenezwa na kwenda kuwa magoli. Kwa hivyo tusubiri tuone pengine kama kutakuwa kuna mchezo mwingine wowote ambao watajiweka nao tayari. Kumbuka kwamba ligi yenyewe bado ina wiki moja tu, siku kadhaa kabla ya kuanza kutimua vumbi Juni 13.
On target 4, off target.
Kwa hivyo Azam FC wao walitumia mchezo huu kama sehemu ya kujiweka tayari, kama ilivyo pia kwa Transit Camp ambao wanaenda kucheza pia ligi daraja la kwanza, na si timu ambayo iko kwenye wakati mbaya sana wakiwa kwenye nafasi ya 4 kwenye msimamo. Yote kwa yote, kila timu imecheza mchezo mzuri na dakika 90 zimekamilika kwa timu hizi mbili kutoshana nguvu 0-0, si Azam FC wala Transit Camp. Moja kwa moja kutoka hapa katika uwanja huu wa Azam Complex Chamazi, mimi ni Hashim Ibwe wa Azam Sports, nikurejeshe kwa Ahmed Ally kwenye Mshikemshike Viwanjani.
Asante sana Hashim Ibwe kutoka Azam Complex Chamazi. Matokeo ni bila bila, mechi ya kwanza ya Azam FC ya kutesti mitambo kuelekea kwenye mikiki mikiki ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara pamoja na robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Rashid Hamis pamoja na Jesse Mukami niko nao kwenye Mshikemshike hii leo. Na Rashid, bila bila ina maana gani kwa Azam FC?
Inaweza kaa haina maana kubwa sana kwa Azam FC kwa sababu ndo mechi yao ya kwanza, wanaweza kujaribu wachezaji wao ili kuweza kuona mwalimu anakuja na mikakati gani, sio? Lakini ni waendelee kuwapongeza Transit Camp kwa sababu wamecheza michezo mitatu migumu dhidi ya timu ambazo zimeweza kuwapa kipimo ambacho walikuwa wanakitaka, na utaweza kuangalia huo mtiririko namna ambavyo wamekuwa nao. Wamefungwa goli 4, wakafungwa goli 3, leo wamekuja kutoa sare. Maana yake ni nini? Wamejifunza, wamefanyia kazi makosa mengi ambayo waliyafanya dhidi ya mechi mbili ambazo wameshacheza. Lakini Azam inawezekana kuanzia hapa wakajaribu kuweza kufanya kile ambacho wamekiona, na mwalimu atakuwa ametazama na benchi lake la ufundi mapungufu yapo wapi kwa wachezaji gani, kwa sababu wamekaa muda mrefu nje, na inawezekana hii ndio ikawa ni mechi yao ya kwanza Azam kuweza kuangalia nani ana speed gani, nani anafaa kucheza na nani, nani na nani, vitu vya namna kama hiyo. Nafikiri itahitaji mechi zaidi za kirafiki kama ambavyo wataweza kupata bahati ya kupata hizo mechi za kirafiki kama alivyoomba mara ya kwanza mwalimu mwenyewe anataka mechi za ligi kuu. Timu ambazo zinacheza ligi kuu acheze nazo mechi za kirafiki ili aweze kuona ushindani waliokuwa nao wachezaji wake sasa hivi. Je, watarejea kwenye ubora ambao walimaliza msimu kabla ya kusitisha?
Jesse, Azam kuna kitu wamepoteza, yani kuna kitu wamepotea. Tunafahamu wakati ligi inakwenda break ya COVID-19 walikuwa wako vizuri. Namna ambavyo wameonekana leo, wameonekanaje Azam?
Unaweza ukasema bana, before kabla ya the break, Azam walikuwa wanatengeneza chances nyingi. Movement ilikuwa ni nzuri.
Yes.
Yani na maelewano kati ya viungo na strikers ulikuwa ni very good.
Uelewano.
Leo kuna muda Ulikuwa unaona ni kana kwamba ile ndio imepotea. Kuna muda striker anaweza akafanya movement, midfielder si respond. Then several times ulikuwa unaona kama strike wale wa juu, wa striker pacha na wingers wanabaki kama wengine, kama watu wanne wako kwenye mstari mmoja.
Wanabaki peke yao.
No one, hakuna mtu anafungua kujua kwamba nani ashuke chini, nani afanye mkimbio nyuma ya safu ya ulinzi, kutoa hizo passing options. Kwa hiyo hiyo ndio maana pia ukaona hata wanasema nini, quality, ubora wa nafasi walizotengeneza sio kama tulivyoona Azam ambao tuko kipindi tunalalamikia chances ni nyingi, strikers hawafungi. Kwa leo imekuwa ni ngumu kutafuta mtu wa kumlaumu pase in terms of kwamba amekosa kosa nafasi.
Okay.
Kwa hiyo issue ni hiyo, tunaona tu ndani ya mechi kama akicheza hizi mechi mbili tatu, nadhani wanaweza kurudisha ile rhythm ya maelewano, muda gani mtu afungue, muda gani mtu arudi, akifungua je, kama mtu unaweza kuwa unasema kuwa aware, kuwa una utambuzi kwamba mtu anafanya kitu gani, unachukua hatua stahiki. Oh, that's the only thing ambayo nimeona hao wamekosa, mbona unahisi more matches wanaweza wakapata rhythm hiyo. Je, kama watafunga?
Sawa.
That's another matter.
Haya, na timu mbalimbali zimekuwa kwenye mechi za kutesti mitambo hii leo kule mkoani Mtwara kunako uwanja Nangwanda sijaona Ndanda FC dhidi ya Namungo amecheza mchezo wa kirafiki na Namungo bwana ameibuka na ushindi wa magoli 2. Hebu tukaungane na mwenzetu John Kasembe juu ya taarifa hii.
Mchezo huo wa kirafiki uliokubalika kupigwa katika viwanja vya Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara, Ndanda FC wamekubali kipigo cha mabao 2-0 na mashabiki kuridhishwa na mchezo kwa timu zao.
Mimi nashukuru kwanza timu yangu ya Namungo kwa kuwa tumekaa kwa muda wa miezi miwili. Nashukuru kwamba imefanya vizuri, lakini bado tutapambana na timu yetu ya Namungo. Nafikiri kwamba mwalimu ataifanyia kazi kwa muda mfupi, na isitoshe kutoka kwa sababu tuna mashindano yamesharudi kwa kipindi hiki, tunaamini wazi kwamba timu yangu ya Namungo itafanya vizuri.
Mchezo wa leo mzuri. Tumekaa muda mrefu bila kuwa pamoja. Hawa nasikia Namungo wenzetu walikuwa pamoja. Lakini mapungufu madogo mwalimu ameyaona, naona mechi zinazokuja ya ligi na tukafanya vizuri. Yaani hatujapoteana sana, ni hali ya mchezo tu.
Ya kiwango cha mpira leo tumeangalia, kwa maana kwa upande wa timu yetu ya Ndanda, kwa maana timu yetu ya Ndanda tumeona tatizo kubwa ni mazoezi, lakini kwa maana ya timu combination team bado iko vizuri na wachezaji wetu wakiendelea kujituma basi tutakuwa na timu nzuri sana. Lakini wito wangu nikijaribu kuangalia hapa naona tatizo kubwa ni tuendelee kuhamasishana wana Mtwara, tuendelee kujitolea kwa wingi kuichangia timu.
Timu iko vizuri, tumpambana kweli, hata kama tumefungwa hapa hii mechi ya kirafiki, lakini timu iko vizuri.
Ndanda FC iliyocharazwa mabao 2 wakiwa pungufu uwanjani kwa takriban dakika 45 za mchezo baada ya mchezaji wake Emedi Koja kufanya madhambi. Kukamilika kwa dakika 90 za mchezo huo, walimu wa timu hizo wakaeleza kuhusu timu zao.
Kadi nyekundu ni sahihi. Unajua sisi tunacheza Premier League, lazima makosa ya kipuzipuzi yasiwe yanakubalika. Refa alifanya kazi yake sawa sawa na ndio utaratibu wa mpira. Kama ulivyoona kipindi cha pili wamecheza vizuri, lakini bado sijatimia wachezaji ambao nawategemea wacheze kwenye mashindano. Bado kuna wachezaji watatu hawapo hapa, nafikiri mnawafahamu. Vitalis hayupo, Baba Tovo hayupo, Samuel hayupo. Kwa hiyo ni tatizo, lakini nafikiri mpaka tarehe 20 nitakuwa na kikosi changu imara na nina matumaini ya kufanya vizuri.
Kwanza intensity ya mechi gisi ilikuwa naona kama kidogo ilikuwa iko chini. Upungufu pia baadhi hata ya kikosi. Ukiangalia hata muungano bado haujakamilika, na hiyo inaeleweka kwa miezi miwili ni mingi sana. Kwa hiyo narizika kwanza na hiki kinachopata hapa tunarizika, ili tuangalie gisi wiki inayokuja tutafute nyingine.
Mchezo wa marudiano kwa timu hizo umepangwa kufanyika mwanzoni mwa wiki ijayo, wakati Namungo watakuwa wenyeji wa mchezo huo. Kutoka Mtwara naitwa John Kasembe wa Azam Sports.
Asante John Kasembe kutoka huko mkoani Mtwara, na nikwambie tu kwamba tayari Namungo na Ndanda wamecheza mechi tatu, mbili za ligi kuu na moja ya kirafiki. Na mechi ya kwanza Namungo alishinda goli 2-1. Mechi ya pili Ndanda wakatoka sare ya bila bila, na mechi ya tatu hii Namungo wanashinda goli 2-0. Kwa tafsiri hii manake ni kwamba Namungo ni mbabe wa Ndanda kwa msimu huu. Tusubiri kuona mechi ya marudiano ya kirafiki pale Kassim Majaliwa tuone, lakini hata wakishinda Ndanda bado mtemi anakuwa ni Namungo kwa wingi wa mechi za kushinda. Na nikwambie ama nikukumbushe kwamba Mshike Mshike viwanjani hii leo tunakwenda kuchambua ama kujadili ama kuidadavua timu ya Yanga, na unaweza pia na wewe kuchangia maoni yako kupitia Instagram account yetu ya Azam Sports 2 na ile ya Facebook Azam TV TZ na maoni yako tutayasoma hapa. Na sasa tuelekee mkoani Iringa ambapo kocha msaidizi wa Lipuli FC Julio Elieza amesema wachezaji wake wapo vizuri, ila bado kuna shida katika kuelewa mbinu za kocha kutokana na kufanya mazoezi ya mmoja mmoja kwa kipindi cha muda mrefu. Taarifa kamili na Joseph Mpangala.
Mazoezi ya Lipuli FC yakiwa yanamaliza juma la kwanza tangu kuanza kwa kambi, kocha msaidizi Julio Elieza anasema bado kuna changamoto ya kuelewa kikamilifu mbinu za kocha kwa wachezaji, lakini kwa sasa wanalifanyia kazi.
Changamoto ambayo tunayo sasa hivi ni mambo ya tactic, kwa sababu unajua wachezaji wamekaa muda mrefu bila kufanya mazoezi ya pamoja. Kwa hiyo swala la tactic kidogo bado linaleta shida. Kwa hiyo ndio ambao kitu ambacho tunakisimamia. Mazoezi ya pamoja ya mtu mmoja mmoja huwa mara nyingi hayana ile nani ile hali ya kumfanya mchezaji aonekane kwamba yuko sawa sawa. Lakini mazoezi ya pamoja na kusimamiwa ndio yanayomuongezea mchezaji ule uwezo wa kuwa na mazoezi yanayotosha.
Julio ameongeza kuwa kwa muda uliopewa na shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF unatosha iwapo watapata mechi za kirafiki ili kujipima uwezo.
Tunaweza tukaimarika, lakini si kwa kiwango kile ambacho tulichokuwa, sababu mazoezi ya mpira huwa yanaingia kidogo kidogo. Kwa hiyo kadri siku tunavyozidi kufanya, wachezaji wanazidi kubadilika mmoja mmoja, na ile consistency ya wachezaji mmoja mmoja inaonekana. Kwa hiyo tunaamini ndani ya siku 14 na mpaka tutakapokuwa tumeweza kucheza zile mechi au mechi moja mechi mbili, na tukipata mechi za majaribio hapo katikati, naamini wachezaji wanaweza wakawa katika hali nzuri.
Tayari Lipuli FC imeanza kutafuta mechi za kirafiki kutoka katika timu zinazoshiriki ligi kuu au ligi daraja la kwanza kwa lengo la kujipima uwezo katika kuelekea michezo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Asante Joseph Mpangala kutoka Iringa. Julio Elieza anasema wachezaji wao wana shida ya kuelewa tactic. Maana yake sijaelewa kama wachezaji wanashindwa kuelewa mbinu, wanakwendaje kumalizia ligi hawa?
Matumaini yanakuwa ni madogo kusema kweli. Kwa hiyo kazi actually sasa ni kwa mwalimu mwenyewe jinsi gani ya kuielezea hizo mbinu kwa lugha rahisi. Umeona, it's either that
Inawezekana mbinu ni ngumu za mwalimu ama wachezaji ndo wagumu kuelewa.
no, acha mbinu ngumu. Kuna mbinu zinaweza zikawa ngumu, mwalimu akajua jinsi gani ya kuzielekeza
Zikawa rahisi.
zikawa mtu anaweza kuzipokea na kuzitekeleza then. Unajua, na sasa hapo ndo unakutaka tofauti ya walimu bora ni jinsi gani ya kufanya kwenye training, kwenye mazoezi, ku practice mbinu kwenye mazoezi. Makocha wengi ambao wanaosifika, ukimsikia sio Pep, ukisikia kina Klopp, hao ni kwenye mazoezi. Hawana tu nadharia kwamba kichwani kimbia tu hivi, hadi kwenye mazoezi kuna namna ya kupractice. Kwa hapo nahisi Julio ni yeye na benchi la ufundi in general, jinsi gani ya kudadavua
Kwa wachezaji.
kwa wachezaji, sababu it's either kwamba unless labda aseme unavyowaza kama wachezaji ni wagumu, kama walikuwa hawaelewi tokea mwanzo, alafu ndio utaweza kusema muda huo, kama walikuwa hawaelewi tokea mwanzo, wangesema tokea kipindi kile kwamba shida ni wachezaji tuliopata, so hawana nini, hawana capacity ya kuelewa.
Ndio. So elewa. Lakini kwa muda uliobakia na mechi zilizobaki kuna haja ya mwalimu kuleta vitu vipya. Kwa sababu mechi zimebaki 9 tu na nafasi yao waliobakia waliokuwa nayo si njema sana. Nadhani ni muda wa kuweka vitu fulani virahisi ili viwe rahisi kutekelezeka na hatimaye wasalie kwenye ligi kuu.
Unajua mtu atakwambia ni kuna neno anaita nini, insanity. Insanity sijui Kiswahili ni kama uchizi vile, ambao ni maana yake ni kufanya kitu kile kile utegemee matokeo tofauti. Umeona? Sasa kile alichokuwa nakifanya kilikuwa hakijawazalishia matokeo mazuri. Kwa mwalimu alibidi abadilishe kitu.
Ndio.
Na in fact asingebadilisha tukisema mwalimu ana namna gani. Wewe umeona timu yako haipati matokeo mazuri afu unataka uendelee kile kile ulitegemea nini?
Nini?
Kwa hiyo ulazima wa kubadili mbinu unauona. Sasa kazi ni kwake sasa jinsi gani ya kuidadavua kwamba mtu aipate kiurahisi, ambao unamuonea huruma kama mpaka sasa hivi hawaelewi, afu unaona muda uliobakia ni mchache sana.
Nini mchache. Haya. Na taarifa nyingine ni kwamba waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Seleman Jafo amesema hajaridhishwa na hali ya uwanja mpya wa michezo wilayani Chato unaoendelea kujengwa. Jafo hajaridhishwa na uwanja huo kutokana na uwepo wa majani marefu pembezoni mwa uwanja huo, hali inayofanya kutokuwa na muonekano mzuri. Waziri Jafo ameyasema hayo kwenye ziara wilayani humo katika uwanja huo.
Nimefika nimeona fence imekamilika, hata kama haijakamilika lakini tayari ile walling imeshafanyika.
Nadhani bado stage za kumalizia. Lakini sasa hii ni project, ni live project. Unapokuja hapo ukisema kwamba uwanja unajengwa, alafu hali ya uwanja wenyewe hautii hata afya, hautii nuru. Kwa sababu hapa magereza ndio wanafanya kazi. Najua kuna maafisa magereza. Kwa magereza. Uwanja hautakiwi ukae hivi, hata kama sehemu zingine bado, lakini uwanja angalau ungekuwa uko katika maandalizi kabisa, umesafishwa vizuri, unatia ladha. Leo hii najua hizi nyasi zingine zimefyekwa kwa sababu Jafo anakuja. Ukiachia hii pichi hapa ndani, hizi nyasi zingine zote zimejengwa, zimefyekwa ni kwa vile Jafo leo anakuja. Hatuwezi kuwa na project kama hii alafu imekaa katika nyasi. Haileti afya. Yaani hizi nyasi hizi ukija kuangalia na vijana sio wa magereza asubuhi ndio wameletwa hapa haraka haraka kuja kusafisha. Uwanja unajengwa na magereza. Kwa nini uwanja uendelee kubaki hivi? Uwanja umekuwa umesafishwa, sehemu ya uwanja inaonekana, sehemu gani inaonekana iko live. Hii project ni dead project ukiangalia. Hata hiyo walling yenyewe imeharibika muda mrefu. Ule ukuta ule, hakuna fundi ambao juzi au nani alikuwa anajengeneza ukuta. Ni muda mrefu. Kwa nini uwanja kana kwamba tunautelekeza? Ndugu mkuu wa mkoa, ni kwamba kazi iendelee, lakini kuna baadhi ya vitu vingine tufanye uwanja uonekane ni project kweli ni nzuri, inafurahisha hata machoni ukifika. Unakuta uwanja umesafishwa vipi, lakini vichaka, nyasi nyingi tu. Yani unaonekana hata utia hata ladha. Mimi nilipokuja hapa sababu tunaenda wapi? Kwa hiyo mimi nafikiri tufanye marekebisho katika maeneo haya.
Haya, uwanja huo unajengwa katika wilaya ya Chato. Na wanahabari jijini Mwanza wamefungua shughuli za michezo kwa kucheza mchezo wa kirafiki kati ya wanahabari wanaoandika habari za michezo dhidi ya wanahabari wanaoandika habari za kijamii, ikiwa ni sehemu ya kuonesha furaha yao baada ya kumalizika kwa likizo ya tahadhari ya COVID-19. Habari zaidi na Innocent Alois.
Ulikuwa ni mchezo wenye bashasha kati ya wanahabari wa michezo na wale wa habari za kijamii katika dimba la Nyamagana jijini Mwanza. Lengo ni kuunga mkono kufunguliwa kwa shughuli za michezo. Lakini kama ilivyo ada, mcheza kwao hutunzwa. Timu ya wanahabari wa michezo ikaibuka kidedea kwa magoli 4-2.
Kwetu haya matokeo sasa tujapokea vizuri, mategemeo yetu hayakuwa haya ambayo tumeyapata, lakini kwa sababu ni mchezo, hatuna zaidi ya hayo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sisi hatuna la ziada.
Malalamiko tunacheza na wachezaji ambao wamecheza ligi mbalimbali za jiji la Mwanza. Kwa hiyo mimi ninachoomba ni kitu kimoja. Siku nyingine tunapoitisha michezo waandishi wa habari, wacheze waandishi wa habari peke yao.
Ndivyo hali ilivyokuwa, lakini pongezi kutoka kwa wadau wa michezo zikatamalaki. Mshindi akijitwalia kombe na mpira.
Tunaamini michezo ni afya, michezo ni furaha, michezo ni upendo na inaleta umoja kwenye jamii. Tutaendelea kutoa sapoti pale ambapo tutahitajika. Kwa hiyo tumeona kuna vipaji vingi vikubwa.
Katika waandishi wa habari wana mchezo, tunasajili wachezaji wawili hapa. Kuna watu wamejificha hapa, kwa lazima tuwaibue sisi kama wanamichezo. Kwa kuna vijana wawili hapa ambao nitawasajili msimu ujao.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
4-2, na nimemsikia nahodha wa timu ya wanahabari wa habari za kijamii Bernard James akilalamika kwamba tunapotangaza mechi ya wanahabari basi wacheze wanahabari. Kwa hiyo inavyoonekana kama waandishi wa habari za michezo walichomekea. Hii inanikumbusha mechi yetu ile ya walioa dhidi ya wasioa. Hii tabia ya kutokuwa waadilifu itaisha lini, Rashid Seif?
Tangaza kujitetea tena hapa. Oho.
Relax. Wewe tulia.
Kwa nimepanic.
Ili jambo lina wenyewe wewe. Ili jambo lina wenyewe.
Kwa sisi wenyewe.
Wale ni wanahabari wa michezo.
Sisi wenyewe.
Kwa hiyo wanajua wanadili na watu wa aina gani. Wale ni wanahabari wa kijamii. Kwa hiyo wanajua watu wanaodili nao hawahusiki kabisa na masuala ya michezo. Ushanifahamu eh? Kwa wale nahodha yeye hii jambo kalisto atakuwa kaambiwa tu.
Au wamepanic. Lakini hii tabia ipo.
Kufungwa mchezo.
Hii tabia ipo.
Mahusiano ya kijamii.
Hii tabia ya kuchomekea ipo.
Si ndio kuambia mahusiano ya kijamii?
Kwa sababu mimi na uzoefu na hili jambo.
Yaani hili jambo
Wiki iliyopita walitufanyia uhuni wanahabari wasioa. Walipandikiza.
Hamna chochote cha namna hiyo.
Na kuna mechi kubwa ipo kwenye mazungumzo hivi sasa kati ya waandishi wa habari wa Dar es Salaam dhidi ya waandishi wa habari wa Mwanza.
mahusiano ya kijamii.
Mechi Nyamagana hapo. Kwa hiyo muda si mrefu tutaitangaza rasmi.
Nyamagana eh? Pazuri pale.
Lakini wada
Fanya mazoezi kama unataka kucheza.
Au sijali. Mimi si kama Pilo.
Maana so aufanye mazoezi afu ndakuja kucheza. Yaani hata
kwa ubabe mwingi.
bana, hebu tuelekee kule nchini Italia ambapo mshambuliaji mwenye vituko Mario Balotelli amefukuzwa katika timu yake ya Brescia baada ya kutotokea katika mazoezi ya timu hiyo. Balotelli ambaye aliwahi kuzichezea vilabu vikubwa vya Inter Milan, Manchester City na Liverpool alijiunga na klabu ya Brescia ya nyumbani kwao Italia msimu huu akitokea nchini Ufaransa ambako alikuwa akichezea vilabu vya Nice na Olympique Marseille ambako huko alicheza kwa miaka mitatu. Katika utetezi wake, Balotelli aliwasilisha ushahidi wa cheti cha daktari kwamba alikuwa na maumivu ya tumbo, ushahidi ambao haukutosheleza katika klabu hiyo. Jesse Mukami, Balotelli mwisho wake unazidi kuwa mbaya.
Huyu kijana hata sijui. Matumaini ya kwamba ataweza kujitambua kusema kweli. Yaani ndio ameenda. Na unajua walikuwa wanasema the coach sijui kwamba alitokea Brescia. Kwamba alikuwa anajua labda tukimrudisha nyumbani anaweza akapata tena motisha na kufall in love tena na mpira.
Yeah.
Lakini ndio matokeo yake ndio hivi. Yaani Serie A inarudi tarehe 20. Hujaja report. It means hakutoa hiyo sababu mapema.
Mapema.
It means unajua mpaka unaanza kusikia kwamba bwana tunaweza wakasaka wakavunja huo mkataba, ndio unakuja na huo ushahidi ambao unasema ni intestines. Intestines ni utumbo. Ana tatizo la utumbo kwamba amekuwa na hilo tatizo zaidi ya miaka miwili. Lakini ndio katika miaka miwili hujasikia Balotelli amepotea tu from nowhere kwamba haja report kazini.
Yeah.
Kwa hiyo again kwa hapa kwa maisha aliyokuwa nayo hushangai sana. Lakini to be honest inasikitisha. Sasa hivi Balotelli ni mkubwa unajua. Sio mkubwa na anaenda kukaribia 30 siku hizi Balotelli.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo sijui sana fikiria kama
Na anavyozidi kuwa mkubwa ndo anazidi kuwa hovyo, anaangukia kundi la mtu mzima hovyo.
ovyo zaidi ya ambao ni mbaya sana. Kwa hiyo again
Unajua kitu kimoja Jesse, Super Mario Balotelli, Roberto Mancini ndio mwalimu ambaye anamuelewa sana Super Mario na ndio mtu ambaye aliwaaminisha dunia kwamba huyu ana kipaji, lakini hakutuaminisha namna ya kuishi naye.
Ndio. Ndio.
Yaani alituaminisha na kipaji na kweli watu wakakiona kipaji cha Balotelli, lakini namna ya kuishi naye. Balotelli katika maisha yake ana pande hizi mbili.
Mbili.
Hiyo pande ambayo wameiona Brescia ndio upande wa Mario Balotelli. Balotelli anatakiwa kufanya biashara kupitia yeye na anatakiwa kucheza mpira anapotaka yeye.
Anapojisikia yeye.
Na hayo ndio maisha. Na ndio maana Mancini muda wote alikuwa kuna kipindi anatengeneza skendo zake Super Mario, afu na kipindi anambia sasa stop, let's play the game. Anaenda anaishi naye hivyo. Na ndio maana timu zote ambazo unasikia hakuna timu hata moja ambayo hakufanya tukio lolote ambayo mtu anasema, hili linachefua, umeelewa? Lakini ni mchezaji ambaye kama alivyosema Jesse, nafikiri umaarufu ulimfanya kusahau nini kinamfanya kinampa umaarufu. Na ndio maana akajikuta anakuwa anafanya matukio makubwa ya hovyo ambayo hayaendani na kasi ya mpira. Ifika hatua anajifananisha na Messi na Ronaldo, anakuambia hawaniwezi. Sasa fikiria kwa kipi yani? Unaelewa? Kwa hiyo ni mtu wa matukio na mizaha mizaha ambayo timu ambazo ziko Serie A. Bahati mbaya sana timu wanaochezea inashika nafasi ya mwisho kwenye Serie A. Ina hali mbaya. Kwa hiyo masihara na gharama ya kuipandisha timu ni vitu ambavyo lazima wachukue action.
Jose Mourinho alitumia dakika 15, 14 katika dakika 15 za mapumziko kuzungumza na Mario Balotelli. Bwana sikiliza, tukirejea kipindi cha pili, hakikisha upati kadi nyekundu.
ukipoteza mpira.
Nje sina mshambuliaji mwingine yeyote zaidi yako. Kwa hiyo tuhakikishe unamaliza dakika zote za mchezo. Dakika 14 kati ya 15 za mapumziko, alivyoingia tu uwanjani dakika ya kwanza Balotelli akapewa kadi nyekundu. Mourinho alishindwa kukasirika, akabaki kucheka tu kwamba alichozungumza chote ilikuwa ni kazi bure. Mimi naitwa Ahmed Ally, niko na Rashid Saif, niko na Rashid Khamis pamoja na Jesse Mukami. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, tutarejea.
Yes, tumerejea tena. Huu ni Mshikemshike Viwanjani na bado tunaendelea na taarifa mbalimbali. Nguli wa mchezo wa kikapu nchini Marekani Michael Jordan na kampuni yake wameahidi kutoa kiasi cha dola za Kimarekani milioni 100 katika kipindi cha miaka 10 ijayo kwa ajili ya masuala ya ubaguzi wa rangi. Fedha hizo anazitoa baada ya kuwepo kwa maandamano nchini Marekani baada ya kifo cha Marekani mweusi George Floyd. Ananiambia Filipo hapa ni Msukuma asili yake ukifuatisha zaidi. Bana, Michael Jordan kwenye sakata hili la msiba wa George Floyd alisema ukitaka wazungu wa kuheshimu unachokifanya wewe kifanye mara mbili. Yani kama mnacheza wote basket basi wewe kuwa bora zaidi yao mara mbili yao watakuheshimu. Na leo tunamwona anamwaga mamilioni hayo kwa ajili ya vita dhidi ya ubaguzi wa rangi.
Yeah, hiyo dola milioni 100 obviously kwa hii kesi ambayo imetokea juzi kati imeibua sana hisia. Na hiyo kumbuka ni miaka 10. Kwa hiyo ni kama dola milioni 10 kwa mwaka.
Yes.
Brand yake hii wanaosema ya Jordan inaingiza, mwaka jana ilikuwa imeingiza dola bilioni 3. Bilioni 3. Kwa hiyo hii ni kama 3% tu ya hela yake. Lakini sasa ukichukua kwa mwaka milioni 10 unaweza kama asilimia 0.3 ya hela. Kwa hiyo wanakwambia kwa Jordan sio kwamba eti atakuwa ameumia hivyo, ingawa Kitanzania dola bilioni 10 kwa mwaka ni kama bilioni 20 za Kitanzania, ambayo unadhania amesema mojawapo ya vitu itaenda kusaidia ni kuwapeleka kusaidia kuwasomesha weusi.
Yeah.
Nadhani itakuwa ni kwenye shule ambazo ni bora kwa wale ambao wanastahili, ambao again hiyo itakuwa inaongeza chances kwa wao kufika kwenye maeneo ambao hali ambao wanaweza wakapata hizo kazi bila kuwa na hofu kwamba wanaweza wakakataliwa na ubaguzi. Lakini again ukija ukitafakari sana, kuna watu lakini wanamhisi Jordan kwamba ametumia hichi kipindi kwa sababu hisia zipo juu kujipatia, yani kama kusafisha zaidi image yake, kwa sababu watu sasa hivi unajua miamko mingi, kwa ukifanya unaonekana kama vile watu wengine wanaanza kumwambia kwa nini usigombanie, usiingie kwenye siasa Jordan, unaonekana kwamba unajali watu.
Yeah. Imejaa.
Kwa hiyo again unafurahia kwa weusi ambao wataenda kubenefit, na inasemekana watu wanakadiria kwamba kama mtu ataenda kusoma hizo degree, hiyo degree ambayo Jordan ataenda kulipia kwa mwaka wake mzima, miaka yake yote mpaka anaenda kufariki, anaweza akapata mtu kama dola milioni 2.2 maisha yake yote, ambao kumbuka Jordan is a billionaire.
Okay. Yote. Yeah.
Miaka 10 iliyopita alivyonunua timu yake hiyo ya basketball ilikuwa ni ina thamani ya milioni 175. Baada ya miaka 10 sasa hivi Charlotte Hornets nadhani ina thamani ya dola bilioni 1 nukta kitu. Kwa mwenzetu bwana yupo vizuri kiwango hicho yani.
Wako mbali. Dola milioni 10 kwa mwaka ambayo anazitoa ambazo ni sawa na bilioni 22. Kwa lugha nyepesi ni kwamba kwa mwaka anatoa klabu ya Simba moja. Simba sina bilioni 20. Ili tuelewane vizuri. Bana, Yanga siku ya kesho itacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya KMC, mchezo utakaochezwa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Yanga mchezo wake wa kwanza wa ligi ni wa kiporo, utachezwa Juni 13 dhidi ya Mwadui FC, na mchezo mwingine wa kiporo ni Juni 17 dhidi ya JKT Tanzania. Katika michuano ya Azam Sports Federation Cup hatua ya robo finali, Yanga itacheza na Kagera Sugar. Mechi hii ya kirafiki itakujia live kupitia chaneli ya Azam Sports 2, chaneli namba 106 kuanzia saa 10 jioni. Wananchi hao kesho na wenyewe wana testi mitambo tayari, walianza kutesti mitambo kwa Transit Camp wakimtandika mtu goli 3-1, na kesho ni dhidi ya KMC. David Molinga Falcao, taarifa iliyotoka jana ni kwamba ameongezeka kilo 10. Kilo 10 David Molinga Falcao pamoja na Yikpe kilo 10. Ingawa kumekuwa kuna mjadala mzito kilo 10 kwa miezi miwili mbona nyingi sana? Hawa watu hata jezi zisingewatosha. Bana, tuingie kwenye mada yetu ya leo moja kwa moja, na tunawaangalia hawa wananchi ambao kesho wanashuka dimbani dhidi ya KMC. Na kuingia kwenye mada hii moja kwa moja, nikukumbushe tu kwamba Yanga imecheza michezo 27, imeshinda michezo 14, imetoka sare michezo 6, imefungwa michezo 4, imefunga magoli 31 na Imefungwa magoli 20. Na moja kwa moja tuanze mwenzetu Philip Cyprian amezungumza na kocha msaidizi wa klabu ya Yanga Charles Boniface Mkwasa Master, ambaye kwa sasa ndiye ambaye anaongoza jahazi hilo baada ya kocha mkuu Luc Eymael bado hajajiunga na kikosi hicho. Sasa hebu tumsikilize Mkwasa amesema nini wakati akizungumza na mwenzetu Philip Cyprian.
Kwanza kesho kuna mechi dhidi ya KMC. Unaichukuliaje hii mechi kocha, kabla ya yote?
Hii mechi ni tunasema kwamba ni test match, ni mechi ya kujipima nguvu na kuweza kuangalia yale ambayo umeyafanyia mazoezi ya wachezaji wamepokea kwa kiasi gani. Kwa hiyo ni mechi nzuri, pamoja na kwamba tunacheza na kesho, lakini pia tunaanza mechi nyingine nyepesi ndogo kidogo, tumecheza siku mbili zilizopita, lakini mechi ya kesho tumeichukulia very serious na ni mechi ambayo itatupa picha nzuri kabla hatujaanza ligi.
Umeiona ratiba ya VPL pamoja na Azam Sports Federation Cup, na nahitaji kufahamu nini ambacho unakiona mbele ya safari.
Ratiba nimeiona, lakini nafikia tena kwa mbali nimeona kuna marekebisho yamefanywa kwenye ratiba hiyo. Sasa sijui sijaifuatilia, lakini niseme kwamba ratiba tunaheshimu, lakini nadhani ingekuwa vizuri pia organize masuala ya upangaji ratiba wangekuwa wanaangalia na masuala ya kiuchumi kidogo, kwa sababu nimeona tunakwenda kucheza Shinyanga, alafu tunakuja Dodoma, tutakuja tena badala Shinyanga tukaenda kumaliza na Kagera, tukarudi huku na kuhatushamaliza. Lakini sasa tunakwenda tunarudi tena huku tunatafuta mechi za hapa na pale, baadaye tunaenda na Kagera. Kwa hiyo inakuwa ni usumbufu kidogo, lakini hatuna namna, kwa sababu ndio ratiba imepangwa hivyo.
Labda kocha, kuna ndoto yoyote ambayo unaiota kwamba pengine unaweza ukachukua ubingwa wa VPL msimu huu?
Inawezekana ndoto inaweza kuwepo, kwa sababu ninachokisema hivyo ni kwamba ligi imesimama. Kwa maana hiyo timu zote zimekuwa, wanasema zimeshuka kwenye zero grazing. Kwa hiyo inabidi lazima kujipanga. Sasa itategemea umejipanga vipi na mechi zako zote zilizobaki. Kwa mfano ukianza vibaya, lose confidence, mwenzako akikaa vizuri, akifanya vizuri atakuacha. Kwa hiyo kuna uwezekana waweza kufanya vizuri kama timu nyingine zilizokuwa juu zikateleza. Yeah.
Kuna baadhi ya taarifa ambazo zimeripotiwa Mkwasa, kwamba wachezaji wa Yanga baadhi yao ni vibonge, hasa mara baada ya kupumzika kwa kipindi hiki. Je, kuna programu ya wakati huu kuelekea kufanya haraka haraka kabla ya kuanza kwa ligi?
Program ni kiukweli hakuna program, kwa sababu kutaka kuongeza mwili ni wewe mwenyewe utashi wako. Kwa hiyo kwa sisi jinsi tunavyotazama, hasa mimi ambao kwa sababu sasa ndio na kaimu kwenye timu, ni kwamba mchezaji ambaye amepoteza weight, yani ameongeza weight tuseme, yeye yuko responsible na kuhakikisha kwamba ana train na anaangalia na diet ili aweze kurudisha mwili wake vizuri. Vinginevyo kama atakuwa na overweight, basi tutatafuta mtu mwingine, kwa sababu tuna wachezaji wengi ambao wanaweza kucheza kwenye nafasi hizo. Kwa hiyo mtu anaweza kalose nafasi kwa sababu ya uzembe wake wa kuachia mwili kuongezeka. Kwa hiyo ya kocha ni bado ni mchezaji mwenyewe ambaye ameongeza weight, anatakiwa afanye kazi ya ziada ili arudi katika kiwango chake.
Katika Azam Federation unakutana na Kagera Sugar. Labda hii nayo unaionaje na njia ya kuelekea katika michezo ya nusu fainali pia na hatimaye fainali kwa Yanga?
Ya mechi ya au kombe la Azam Federation na sisi pia tunalitolea macho, kwa sababu kama tukikwama kwenye Champions League huku kwenye National Championship, basi tubaki kule. Tunaheshimu timu ya Kagera tufunga kwenye mechi ya ligi, lakini wanasema Waswahili, ukikoswa koswa kugongwa na nyoka, ukiona jani linaweza likakustua. Kwa hiyo sisi kwa kweli kama tutafungwa tena mara ya pili na Kagera, basi itakuwa, lakini sisi kwa sababu nguvu yetu kubwa Tumeweka kwenye National League. Kama itashindikana, basi tutaweka nguvu nyingine kwenye Azam Confederation.
Labda kocha, kwa kumalizia tu, wachezaji chipukizi wana nafasi gani katika timu yako?
Kwa sasa hivi nilikuwa wachezaji nawategemea. Of course kabla wakati nimepewa timu kuna wachezaji niko nao, mchezaji kama Adam Kiondo nilikuwa namtumia hata kwenye mechi za FA za mwanzo amecheza. Kuna mchezaji kama Gustav amecheza, mchezaji kama Kabwili amecheza. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao nawatumia. Lakini sasa kwa sababu timu kuwa na head coach mwingine, sasa yeye ndo anayeangalia na anayepanga program za kuangalia mazoezi, na mimi siwezi kumwingilia kuona namba gani yeye. Lakini kwa ujumla vijana wadogo tunawatumia, na hata mechi ya kesho tutakuwa nao, kama kuingia ataingia baadaye au atacheza, lakini tunawatumia. Mimi imani yangu kubwa vijana wanaweza wakafanya vizuri zaidi.
Wapi kuna mapungufu makubwa katika timu yako kwamba katika msimu ujao mnahitaji kufanya marekebisho hasa?
Kuna tofauti kidogo, kuna shida kidogo kwa sababu ukiangalia margin ya ufungaji na margin ya kufungwa inakuwa kidogo uwiano sio mzuri, kwa sababu tumeruhusu magoli mengi. Kwa maana hiyo tuna weakness kidogo katika defense, tunahitaji kurekebisha, na pia tuna magoli machache katika scoring, kwa hiyo tunahitaji kuboresha safu ya ushambuliaji. Na kama haitoshi
Charles Boniface Mkwasa huyo master kocha msaidizi wa klabu ya Yanga, miongoni mwa makocha bora kabisa kuwahi kutokea nchini Tanzania. E bana, tuanze Jesse kwa ufupi fupi tu ili swala la kuongezeka uzito wa wachezaji wa Yanga. Mkwasa anasema hilo ni jukumu lao. Yuko sahihi ama kama klabu wanapaswa kuwasaidia hawa watu kurejea kwenye shape yao kwa sababu ni wanajeshi wao wanahitaji kwenye vita.
Yeah, yani unajua utamlaumu kwanza. There's a way maybe kama mtakuja kama mna fines, mna namna gani mlijiwekea jinsi gani ya kutoa nidhamisha mtu ambaye amefanya kitu cha namna hicho. Lakini mtu ile ni asset, mnatoa mshahara. Unajua you are taking care of your player. Kwa hiyo ukisema tena umpe bwana utajiju, actually inakugharimu wewe zaidi and haisaidii sasa hapo.
Wewe.
Na at the end of the day again Molinga anaweza kawa helpful. Kwa hiyo ni bora kama program ipo ya kuweza kumwezesha, kwa sababu ni nadra sana kusikia kama atakuwa na uelewa unaohitajika ambao wa kuweza kupunguza hizo kilo zote. Kama ni kilo 10, that's a lot. Kilo 10 na diet.
Lakini inafikirisha kidogo, kilo 10 kwa wachezaji wote, yani iwe flat rate, wachezaji watatu wote kilo 10.
No, obviously inakuwa ni ngumu, hatujui hizo taarifa anasema hapo inasikika, we are not so, hatuna uhakika naye mwenyewe hajataka kuthibitisha kama ni kweli part, lakini again kama ni asset ambao mnatumia tena, in fact inakuwa kama liability, yani kwamba mnatoa hela kumtunza huyo mtu, ni bora mgeuze hiyo liability iwe asset, kwamba aweze kuchangia kwenye matokeo, msimtupe tu mkamweka kwamba nje bwana wewe nenda ukajiju.
Yeah.
Again inaigharimu timu kuliko kama mngepambana kwamba mrudishe kwenye njia ambayo inastahili.
Inafikirisha kwa sababu hawa watu walikuwa kila siku naona kwenye social networks wakifanya mazoezi, alafu unakuja kusikia ameongezeka kilo. Ingekuwa kama Rashid Sefu hapa ameongezeka kilo, unaona
Rashid Sefu ameongezeka.
Lakini na kipindi hicho tulimquestion Rashid
Rashid Hamisi, kwa sababu
Rashid Sefu kaongezeka.
Hamis.
Rashid Hamisi kwa sababu analala na kuamka tu. Bwana, hebu tumsikilize makamu, kumradhi, tumsikilize mwenyekiti wa klabu ya Yanga Dr.
Shiriki
Mshindo Msolla alipozungumza na mwenzetu Philip Cyprian.
vipi wakati
Sisi tuko tayari na vijana wako tayari. Kwa hiyo kikubwa ni kusubiri ratiba hiyo ifike, mechi zianze. Kwa hiyo maandalizi ni yale ya kawaida, vijana wanafanya mazoezi chini ya kocha msaidizi Mkwasa. Walimu wengine wote hawajafika sababu ya matatizo haya ya ugonjwa, lakini tuna imani kwamba ataweza kubeba ile jahazi wakati walimu wenzake watatu hawapo. Kwa hiyo tuko sawasawa na kamati ya mashindano ipo vizuri. Kwa hiyo tuna imani kwamba kama tulivyomaliza ligi basi tutaanza ligi vile vile.
kuna pointi kadhaa kwenda kuania ama kushindana na Simba katika VPL. Labda hili mpango uko vipi mwenyekiti, Angalau kuweza kuwa karibu karibu na Simba na hatimaye hata kutetea?
Na sisi hatushindani na aliyetangulia kwenye pointi, tunataka twende na mechi ambazo zipo mbele yetu, na dhamira yetu ni kushinda. Kwa hiyo hatuangalii ni nani yuko mbali au yuko karibu. Kikubwa ni kwamba tunaupa umuhimu mechi zote za VPL. Kwa hiyo hatuangalii kwamba huyu amekuwa ni wa kwanza, sababu ligi bado haijamalizika, lolote linaweza katokea. Kwa hiyo sisi tutacheza kama vile ligi bado, na dhamira yetu ni ile ile, kupata point 3 kila inapowezekana. Basi tutafika mwisho, tutaangalia point zimeishaje.
Kama kocha ulivyosema amechelewa kufika, kocha mkuu, na benchi litakuwa na kocha msaidizi kwa kipindi. Kuna jitihada zozote ambazo labda mmeafikia? Maana tumeona katika baadhi ya timu makocha wakuu wakiwa kuna jitihada zilizofanyika angalau hata kuzungumza na ye mwenyewe ama mamlaka husika na kuja hapa nchini. Labda kuna jitihada zozote Msolla katika kuhakikisha kocha anawahi, kwa sababu ni michezo muhimu 10 iliyobaki.
Sisi pia ni katika mazingira ya sasa, kila mmoja anajua mazingira ambayo yapo. Kila mtu anajua nchi ambayo inatatizo na janga la ugonjwa. Kwa hiyo dhamira yetu sisi ilikuwa awai afike mapema, lakini mazingira ya sasa sio ile ya kawaida, kwa sababu hawezi kusafiri tu. Tumejitahidi kila njia tuifanye aweze kuwahi, lakini kikubwa hali sio ile ya kawaida anakotokea.
Dr. Mshindo Msolla huyo. Ni bahati sana kwa Yanga kuwa na mwenyekiti kama Dr. Mshindo Msolla. Ni msomi lakini pia ana uelewa mkubwa na mpira, si wa Tanzania peke yake bali mpira wa Afrika na duniani kwa ujumla. Bana Rashid Hamis, tumewasikia hapo viongozi wa Yanga, lakini pia tunafahamu msimamo wa Yanga.
Yo.
Dr. Mkwasa anasema wanaweza kunufaika na kuchukua ubingwa endapo wale washindani wao wataanza ligi kwa pesi ya chini na wenyewe wakaanza kwa pesi ya juu, hatimaye waka overcome lile gepu na kutawaza kwa mabingwa. Inawezekana?
Inawezekana, lakini mpira haupo hivyo kama namna ambavyo yeye anajaza hayo matumaini, kwa sababu ukiangalia Simba na Yanga, kwa mtu ambaye anafuatilia hizi timu kwa muda mrefu, hakuna championi mzembe kati ya Simba na Yanga, hajawahi kupatikana championi mzembe.
Ndio.
Na kwa nini nakwambia hivyo? Kipindi ambapo Yanga wanakuwa wako vizuri financially, usitegemee watapoteza mechi hata mbili ili aliyekuwa chini aje kuwa bingwa. The same to Simba. Simba wamekuwa na kipindi kizuri katika misimu mitatu. Kwa hiyo wamekuwa hawana shida, hawana matatizo. Kwa hiyo hutegemei kuona hilo gap itatokea la namna ambavyo Mkwasa anajaribu kufikiri ama kuota. Nafikiri ni kama kuota kwa sababu sidhani kama itawezekana, kwa sababu ili Yanga aje juu inabidi Simba apoteze zaidi ya mechi 5. Sasa unaona hilo jambo ni rahisi? Inawezekana pale Msimbazi pasiwe pakatawanyika pale. Kwa hiyo unaona hicho kitu ambacho hakiwezi kutokea.
Lakini ni mawazo mazuri kwenye kuelekea kwenye vita.
Yani unajua issue sio mawazo mazuri. Issue inatakiwa kuijenga timu kwenye uhalisia. Unaelewa?
Yani awaambie wachezaji kwamba bana, ligi kuu tayari bingwa Simba.
Haya kuna upande wa pili ambapo unaweza kutumia nguvu kubwa, Azam Sports Federation. Yaani kule ndio chaka ambalo Yanga wanatakiwa kuwekeza, na bahati nzuri sasa hivi Yanga wapo katika timu nzuri, hawana matatizo, onekana wameseto mambo yao na kila kitu kinaenda vizuri. Kwa hiyo hilo ndio eneo pekee ambapo wangewekeza nguvu kubwa kifikra, wangewekeza nguvu kubwa katika mazingira yanayo yote ili kuwakilisha Tanzania katika mashindano makubwa ya CAF next year.
Asante sana Rashid Hamis pamoja na Jesse Mukami. Na tumefikia tamati ya Mshike Mshike Viwanjani kwa siku leo. Nikukumbusha tena kesho saa 10 jioni kunako uwanja Uhuru ni Yanga dhidi ya KMC. Bernard Morrison kama kawaida yupo. Mimi naitwa Ahmed Ally, usiku mwema.